Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Wakati Manyanya anapepelewa na mkewe, Mati hali ni mbaya. Jioni inasubiriwa ili azinduke, ila nina hakika Manyanya kalifanya tukio lile la kumkataa Mati mbele ya kikao cha wazee kwa sababu maalum. Je, sababu hizo ni zipi? Safi, hii ni concept ya kwanza. Na concept ya pili, Cindy, kama nilivyokujuza ama kukunoa ubongo hapo awali, nilikwambia kwamba huyu dhumuni lake ni kupata talaka na kisha kwenda kwa Amani kumwambia nipo free. Je, ataenda wapi ingawa Amani kafunga mlango na hamtaki? Usijali, hapo mbele nitakwambia. Concept ya tatu, Catherine mpaka sasa hafahamu namna imekuwa, na nafikiri kwa tukio la Mati huenda nduguze wakapata mashaka, huyu Kathy huyu inawezekana anahusika, lakini si kwa asilimia zote. Je, Mati akizinduka atakuwa salama au atakuwa kichaa? Kwa namna ukitazama hali alionayo Mati kwa sasa unapata majibu mengi sana, si ndivyo? Well, concept ya nne, Chapombe kabaki peke yake. Je, atapunguza hasira zake kwa nani? Wow. Kabla ni kunoa ubongo, hii ni Kibox Media, naitwa Timothy and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyomo kwenye hii series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoreka ubongo ipasavyo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila kupoteza muda, nina hakika ubongo upo tayari na sasa twende kazi. Manyanya ni mwanaume mwenye akili sana. Kwanza unapaswa ukumbuke kwamba amewahi kuigiza mambo kadhaa ili kuyakwepa maswali makali kutoka kwa mkewe Vai punde alipolala nje na hakuweza kulala kwa mke wake. Kwa mfano, alikodi watu wajifanye wana migogoro ya kindoa kwa maana ya kipindi na bodaboda, si ndivyo? Haitoshi, kuna yule mama ambaye aliwahi kumchukua na kumwambia aigize anaonewa na mume wake nyumbani, na mitihani yote hiyo akaishinda Manyanya. Hivyo ubongo wangu unaniambia kuwa hili tukio la Mati kupata maswaibu mazito ni tukio sahihi na namna Manyanya akazungumza na Mati ni sahihi, yamekuwa hayo. Ila kwanza nikuulize swali, unadhani mpaka Manyanya anafika nyumbani kwa Vai na kumgombeza kuhusu kuwaita wazazi pasipo kumwambia kukaa wala kujadili? Manyanya huyu hakumjuza Mati kuwa kuna ugeni? Na kama alimjuza, je, hakumwambia ajiandae na event yoyote atakayokuja? Hivyo hapa kuna mambo mawili, aidha Mati analifahamu hilo jambo na njia ya kutokea ipo, japo najua utaniuliza sasa Timothy, kama Mati anajua kwa nini amechanganyikiwa ama kwa nini achanganyikiwe?
Perfect. Ipo hivi. Kipindi Mati anazungumza na Catherine juu ya ujio wake na shamra shamra zake, unadhani Mati hakumtonya Manyanya kwa teksti na kumwambia tabia ambayo Kathy anaionyesha? Wow, nadhani unaanza kunielewa eh? Safi. Sasa kama alimwambia, maana yake kuna uwezekano huo mchezo wa Mati anaocheza mpaka sasa, amini kafikishwa hospitali, ni maigizo ili Catherine ajue tayari kimemramba. Na kama sio maigizo, ni tukio la kweli, basi Manyanya nina hakika lazima atarudi kwa Mati, hata kama hali ni mbaya, Mati atapona tu punde atakapomwona Manyanya. Hivyo tuwe na possibility mbili, Mati kupona au kutokupona, kwa maana kuwa kichaa. Na katika tukio hili ndipo kunazuka concept ya Catherine kushukiwa vibaya na ndugu wa Mati, japo kwa asilimia ndogo, kwa kuwa aliingia ndani na akaongea na simu. Kwa hivyo hata kama ndugu akichunguza simu mara ya mwisho aliongea na nani, wanakuja kuona aliongea na Manyanya. Sasa Manyanya huenda akapewa taarifa na ndugu wa Mati kwa mkeo mtarajiwa hali ni mbaya, anakaribia kufa, njoo mara moja, na Manyanya akaenda na Mati akapona. Nadhani mpaka hapo concept mbili zimekaa kwa head, si ndivyo? Safi. Huku nyumbani kwa Amani, Cindy amekataliwa. Je, ataenda wapi? Hapa kuna sehemu tano za Cindy, huenda katika sehemu hizi mojawapo Cindy huenda akaenda ama mbili. Moja, Cindy kulala nje na kungoja pakuche, adamke amwambie Amani, naomba tuzungumze zaidi. Pili, Cindy kurudi kwa Chapombe na kuomba msamaha warudiane waishi kama zamani, na hili linawezekana ama likashindikana. Tatu, Cindy kumtafuta Mr. Sharubu za Paka aka Jordan ili awe naye kimahusiano rasmi, maana yupo free. Nne, Cindy anaweza kwenda kwa kijiji akatafute maisha mengine na tukasahau historia yake. Tano, Cindy anaweza kujiua. Then tukija kwenye concept ya Chapombe, kwa sasa yupo free, ameachana na mkewe na pombe kaona sio kitu kwake. Hivyo rasmi huenda Chapombe akaacha pombe na kutafuta maisha baada ya miaka kadhaa, tukamuona ana maisha mazuri sana. Halafu Cindy akija anaona mwamba ana maisha safi, ila kwenye analysis ya mwisho nilikuambia kwamba mama muuza pombe alipokuwa anaongea na Cindy alimwambia yupo single, si ndivyo? Sasa huoni kama Chapombe anaweza kumilikiwa na mama muuza pombe? Hii concept weka kwa head hapo mbele itakusaidia sana. Tukija kwenye segment ya mwisho kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Moja, tukio la Mati kupigwa na ukakasi wa kuzimia limeniuma sana na linaigusa jamii kwa upana mkubwa sana. Mambo kama haya yapo, watu wanaishia kujinyonga, wanawaua wapenzi wao kwa sababu ya jambo kama hili. Kwa anayefahamu mapenzi kwa kina, haya maumivu unaweza kuwa kichaa kabisa, but kama Mati asipokuwa kichaa akapona na ndoa itapita tu, ila kama akiwa kichaa basi sijui itakuwaje. Nina imani Manyanya ataona kama mbwai na iwe mbwai, potelea pote, Mati ni wangu tu, lazima tufunge ndoa. Pili, nimependa namna Cindy kimemramba. Huu ni ujinga wake mwenyewe. Alikuwa wapi kutanua akili ya kutokuwa na Amani, ingawa Amani alisema hamtaki tena, alitamka mara kadhaa kwamba hamuhitaji. Enyi wanawake, kuweni na akili ya kufikiri kabla ya kutenda. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema hivi, sisi wanaume tunapaswa kuishi na wanawake kwa akili sana. Maana yake hawa wanawake au wakina mama kuna namna huharibu mambo yao kwa ufinyu wa maarifa. Tatu, Catherine kubweka kwake kama kapaka sijapenda. Najua kama taarifa zikivuja kuwa Mati kaachika atafurahi sana, na ya Mungu ni mengi. Kama kwenye jamii yako kuna wadada kama hawa, piga makonzi manundu ya tune kwa heri zao. Nne, kama kweli ndoa ya Vai na Manyanya imepona, kwa nini ndoa za wadogo zake haziponi? Na katika hili nikwambie kitu, muda wa mume wa Madamu Michepuko kufuma umewadia. Kama ndoa imerejea kwa upande wa Manyanya na Vai, basi wataondoka hapo nyumbani warudi kwao, halafu huyu mama au madamu wa Mr. Michepuko afike nyumbani akute kumejaa wanawake, atajuta sana. Finally, wewe umewaza nini kuhusu yajayo? Na kupitia analysis hii umejifunza nini na umependa nini na kipi kimekuumiza sana? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki.
haieleweki wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wai Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.